Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Kazi yetu kubwa ni kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunazileta kwako kupitia hapa. Kama bado hujaungana na sisi, ni wakati wako kufanya hivyo hivi sasa kwa kuungana nasi kwa kusubscribe na vitu kama hivyo, kusudi tuweze kwenda sawa na uweze kujipatia habari zetu kemkem kutoka hapa. Bwana, mchambuzi Edo Kumwembe ameweza kufunguka na kuzungumzia kiwango cha Clatous Chota Chama kuwa kwa hivi sasa Chama mwisho wake pale Simba unakaribia. Na mkuu anachokisema, anasema sasa hivi maisha yanakwenda kasi kiasi mashabiki wa Simba hawahoji tena uamuzi wa kocha Benchika kumweka benchi Chama. Inadaiwa kocha Benchika haridhishwi na kiwango cha mchezaji huyo. Haamini kama ana msaada mkubwa katika timu kutokana na kucheza taratibu huku akiwa hana msaada mkubwa wakati timu inapokuwa haina mpira. Benchika ni mkali na anataka wachezaji wanaojituma zaidi huku akiwa haangalii sana historia ya wachezaji waliofanya makubwa klabuni. Ndio maana Chama na saiba wake Jose Luis Miquissone wanasugua benchi kwa sasa. Mpira huko kwa Chama mwenyewe. Ana muda wa kumthibitishia kocha kwamba anamfikiria tofauti, lakini ana muda pia wa kuwathibitishia mashabiki kwamba yeye ndiye mfalme halisi ndani ya Simba. Pambano dhidi ya Jwaneng nusura aipatie Simba bao kwa mpira wake usingegonga mwamba. Kama mpira ungeingia katika nyavu, labda ingesaidia kutibu ugonjwa wa uhusiano mbovu kati yake na mashabiki. Kama hali ikiendelea kuwa hivi, sioni kama Chama anakuwa na muda mrefu Simba. Tatizo kubwa kwa upande wa uongozi ni kwamba wameshindwa kupunguza umuhimu wa Chama klabuni kwa kuleta wachezaji wa aina ya Pacome Zouzoua ambao wangeweza kuifanya vyema kazi yake. Matokeo yake Chama ameendelea kuwa mmoja tu ndani ya Simba. Ni uamuzi wake kuona kwamba anaweza kubakia Simba kwa kipaji chake siku moja tu, tena ndani ya dakika chache za mechi anaweza kubadili mawazo ya wanasimba wote. Ni maamuzi yake. Lakini kama akiweka kinyongo na kuendelea kuchukia uamuzi wa kocha huku akiwa hafanyi jitihada zozote, basi ni wazi kwamba mwisho wake utakuwa umekaribia Simba. Siku yoyote ambayo watampa mchezaji au wachezaji wa maana katika nafasi yake, wanaweza kumuonyesha mlango kutokea. Huyo ni Edo Kumwembe akifanya uchambuzi na tathmini juu ya kipaji cha Clatous Chota Chama. Bwana, asante sana, endelea kutuunga mkono na endelea kutusupport, tuendelee kukuletea habari mbalimbali za kimichezo kutokea hapa Mashushu TV.